Ya hadhara nimeuliza watu kama wapo. Mbeya yote imehamia hapa, kwa hiyo sihitaji kuuliza kama Mbeya mpo, nimewaona na nimewavulia kofia. Sasa Mbeya, nyie mnafahamu na Tanzania inafahamu na Mungu anafahamu, Mbeya haitashindwa. Mbeya haitashindwa. Mnanipata? Na kwa sababu Mbeya haitashindwa, Tanzania haitashindwa kwenye uchaguzi mkuu huu. Pamoja na yote ambayo wametufanyia, pamoja na kutuengulia wabunge na madiwani wetu, Mbeya haitashindwa na Tanzania haitashindwa kwenye uchaguzi mkuu huu. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu wa Mbeya, tusije tukaruhusu tena kuongozwa au kutawaliwa na watu ambao hatujawachagua. Watanzania, msije mkakubali tena kuongozwa na diwani jiji au wa mtaa au mbunge ambaye hajapigiwa kura kwenye sanduku la kura. Maana yake ni kwamba kwenye uchaguzi mkuu huu hatutakubali watu watuongoze ambao hawajapigiwa kura na wananchi. Tunaelewana? Mbeya, kwa jinsi ambavyo mmehamia hapa leo, iwe onyo, iwe onyo, kujitokeza kwenu kuwe onyo kwa yule yeyote ambaye anafikiria kwamba anaweza akaiba uchaguzi huu, kwa sababu Mbeya haitakubali na Watanzania hatutakubali. Atakayejaribu kufanya uhuni wa aina hiyo, Mbeya hii, na waombeni niwaambie, nitawaambia leo hii, yeyote atakayejaribu kufanya uhuni kwenye uchaguzi huu kutowatangaza washindi wetu, Mbeya hii ihamie barabarani. Na Watanzania popote mlipo, mhamie barabarani, tuone kama ana majeshi yanayoweza kukabiliana na Mbeya hii na Tanzania hii. Hatutakubali kuibiwa, hatutakubali kuongozwa tena na watu ambao hatujawachagua. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu, tuzungumze ya nchi yetu, na ya nchi yetu yanamhusu sana Rais Magufuli, yanamhusu sana Rais Magufuli na chama chake na serikali yake. Naomba kwa hiyo nianze na ile kauli ya jana ya makamu wa rais kwamba jeshi la polisi na serikali ya CCM wao huwa wanapiga risasi tatu tu. Maana yake ni nini, ndugu zangu? Katika miaka 5 hii watu wengi sana katika nchi hii wamepigwa risasi. Mkuranga, Kibiti, watu wameuawa kwa risasi kwa mamia, na serikali hii haijawahi kutuambia kwa nini watu hawa wameuawa. Sasa leo tunafahamu kumbe ni risasi ambazo Samia Suluhu Hassan amezungumza jana. Kama sio wao, watuambie mamia ya watu ambao wameuawa Rufiji na Mkuranga na Kilwa na Kibiti wakati wa utawala wa Magufuli waliuawa na nani kama sio na askari wao ambao amesema wao wanapiga risasi tatu tu? Watuambie, waliokufa ni Watanzania. Tuna haki ya kujua wananchi wetu wameuawa na nani na kwa sababu gani. Wasijifiche. Ndugu zangu wa Mbeya na ndugu zangu wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan alikuja hospitalini Nairobi, alikuja kunipa pole, alikuja kunitembelea. Kama haamini nilipigwa risasi 16, aseme alikuja kufanya nini Nairobi, kwa sababu alikuja mwenyewe. Na aseme wengine wote waliokuja, kina mzee Mwinyi, kina mzee Warioba, kina Jaji Mkuu Mohamed Chande Othman na wengine wa Tanzania kwa maelfu na mamia waliokuja kuniona Nairobi, walikuja kuona mtu ambaye anajisingizia, anasingizia kwamba amepigwa risasi. Haya ndiyo maneno ya kusemwa na makamu wa rais. Watuambie sasa, hao wanaowaita watu wasiojulikana ni kina nani na kwa nini hawajawakamata mpaka leo? Na waseme kama sio kweli, kwa nini Magufuli alizuia nisitibiwe? Kwa sababu nina barua ya Spika Ndugai, ya katibu wa bunge Stephen Kagaigai, walioniletea nikiwa nimelazwa Ulaya kwamba sitatibiwa kwa gharama ya bunge kwa sababu rais hajaidhinisha hizo fedha. Sasa niache hayo, tuzungumze ya uchaguzi mkuu huu. Tuzungumze ya uchaguzi mkuu huu, maendeleo ya watu. Ni chama cha uhuru na haki, kwa sababu sisi wenyewe, mimi mwenyekiti, mbunge wenu Sugu na wengine wengi, tumekuwa wahanga wakubwa wa vitendo vya serikali hii vinavyothibitisha kwamba kumekuwa hakuna uhuru wala haki katika nchi hii. Sisi wahanga wa vitendo vya kinyama vilivyofanywa dhidi ya Watanzania na dhidi yetu sisi wenyewe, tutakomesha huu utaratibu wa kuonea watu, wa kunyanyasa watu, wa kukandamiza watu, kwa sababu sisi wenyewe tumeumizwa sana na mfumo huu. Tutauondoa kwa sababu umetuumiza na sisi wenyewe. Na tumesema na narudia tena mbele ya Mbeya na mbele ya Tanzania, sisi sio, hatutakuwa serikali ya kisasi, hatutalipa kisasi, lakini tunataka tufanye upatanishi na maridhiano ya kitaifa. Wale wote waliofanya madhambi dhidi ya Tanzania tunataka wakiri madhambi yao, watubu, tutawasamehe.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.